Tunachokilenga sana katika malezi ya siku hizi, tunachokilenga sana ni kupata, hatulengi kunufaika. Watu hawalengi kunufaika na watoto wao, wanalenga kupata. Mwisho hapati wala hanufaiki. Ndugu zangu, hizi madrasa zetu hizi tuziungeni mkono sana. Katika moja ya vitu ambavyo waandaa bomu siku hizi, pia kuna namna ya kuandaa mabomu ndani ya nyumba. Bomu liko hapo hapo ndani ya nyumba. Huyu huyu mtoto ambaye unayemsomesha vizuri Qur'ani, hadithi, kumjua mama, kumjua mtume, ikishafika kama saa 2 kamili, si saa 2:30 kwenye tamthilia. Tamthilia zile sio maadili ya Kitanzania, sio maadili ya Mungu na mtume. Watu wanapigana, wanawake na wanaume wanapigana busu hadharani, mtoto anatazama, na bahati mbaya mama yake naye kakaa pembeni, naye anatazama naye. Vile ambavyo mama kakaa pembeni, na nadhani pia kuna mababa nao pia wanakaa pembeni, ila ni wachache, ni wachache kwa sababu sio kawaida ya baba ambaye ana akili iliyotimia akae na wanae wanatazama filamu ambapo watu wanapigana busu hadharani, mambo ambayo ilikuwa yafanyike chumbani sasa ni baba na mama na watoto na wanaoishi nao kwa pamoja wanaonyeshwa kwenye luninga pale. Lengo kumfurahisha huyu mtoto. Mtoto tayari kashamuona baba kalipitisha hili, mama kalipitisha hili, baadaye unataka huyo awe na maadili mazuri, amfuate Mungu na mtume. Inawezekana? Hadhara kama hizi itumike kama ndio vituo vya kurekebisha maadili ya nyumba zetu. Hali ni ngumu, hali ni mbaya. Siku hizi tamthilia nyingi tu zinategewa hili jambo ambalo limeenea hivi sasa. Kunapitishwa tu shoga, mtu ambaye ni shoga, almuradi ukizoea kuona, unajua familiarity brings contempt, Ataawud yati al-ikhtiyar. Kule kuzoea zoea kunaleta dharau. Unapozidi kuona pale kwenye luninga, kumbe wanaume nao huwa wanaoana. Mwanzoni utasema subhanallah, ndivyo sivyo, astaghfirullah. Kesho unaona tena kwenye tamthilia, kesho kutwa unaona tena, mpaka inafikia mahala yule shoga unayemuona kwenye tamthilia anakuwa rafiki yako, anakuwa ndo kipenzi chako. Usipomuona kwenye tamthilia wajisikia vibaya kwamba mbona fulani leo hayupo. Mwisho na wewe unaona ni jambo la kawaida, jamii zinaharibika. Ndugu zangu, turejeeni kwa hakika katika malezi ya Kiislamu ambao kwa sehemu kubwa yanaambatana na malezi ya wazee wetu wa zamani. Sehemu kubwa sana inaambatana na wazee wetu wa zamani. Tupige marufuku vitu ambavyo haviendani na Mungu na Mtume Muhammad. Lakini bwana, ni maamuzi yako. Hutaki kumsomesha mtoto wako dini, unaona kama vile ataharibikiwa katika maisha, maana hatopata pesa, hatopata riski. Maana yake nao unajua riski inatolewaje na Mungu na inagawanywa vipi. Ni shauri yako, ni shauri yako. Lakini sasa hivi kuna bomu ambalo limeshaipasukia familia. Muda sio mrefu, sio mrefu sana, tulikuwa tumekaa mahala pale kwa shekhe, bwana mmoja akasema, unajua bwana, kuna mtoto mmoja akafukuzwa kijiji cha jirani kule.
Kafukuzwa na baba yake, mtoto wa kiume. Vipi? Kamleta mwanamume mwenzake ili amtambulishe kwamba ndiye mume wake. Hata huku vijijini hayo yapo. Baba kamfukuzilia mbali mtoto, lakini vizuri kuangalia chanzo ni nini? Madrasa. Watu wameilani Qur'an, wameifanya Qur'ani ni mahajura, ni kitu kisichokuwa na maana. Laana sasa zinatushukia wenyewe ndani ya majumba yetu. Je, huyo kijana angeamua kukaa kimya na huyo rafiki yake na huyo mumewe, wakakaa zaidi ya wiki, zaidi ya mwezi hapo ndani, huyo baba angejuaje? Basi yawezekana, Mungu aepushe sana, yawezekana akaja kijana ndani ya nyumba na mwenzako na mwanao, kumbe ndio dume lake, wewe huna habari kabisa, kumbe una mkweo hapo. Yote ni uchafu wa maadili, yote ni kuikataa Qur'an, kumkataa Mtume Muhammad. Sasa nyumba zinawaka moto, barafu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika wakati ambao unatakiwa usiwe na mchezo kabisa na dini kwa wanao, ni wakati huu. Bahati mbaya sasa twapiga kelele bure kwa watoto, lakini taarifa nyingi za habari zinaonyesha na wazee wa miaka 60, 70, 80 nao wanawabaka watoto wao wa kiume. Mtu mmoja kwa tunazungumza pale, asema unajua hofu kubwa inaondoa hofu ndogo. Kwa akili yake nikamuelewa kwamba anasema si bora ingekuwa watoto wa kike. Sasa mpaka hisia zetu, si bora watu wafate watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Basi fikra hii namna ilivyoenea sasa, na nyinyi sijui, lakini fikra za watu wengi nafuu kidogo watoto wa kike kuliko wa kiume, si ndio? Fikra hizi ni fikra za kiyama, ni fikra za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia zitafikia watu zama mtu atakuwa anafanya maasi ya mahala fulani, halafu yule mcha Mungu wakati huo amwambie, bwana, mbona mfanya hapa hadharani, si bora muende kule ukajifiche? Si zama hizi tena. Ndugu zangu, tubadilikeni, tubadilikeni na tumtakeni msamaha sana Mwenyezi Mungu. Vikao vya istighfari katika kipindi hiki vidumishwe sana, kumtaka sana msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo hutomchekea hata kidogo mtoto wako wa kiume. Niliona taarifa moja kwamba kuna vijana pia huko JKT walirudishwa, hawajaanza mafunzo, bahati nzuri wakagundulika kwamba wana matatizo kama hayo. Vijana zaidi ya 10 na wamerudishwa. Kama hatutomfanya Muhammad, if we never make Muhammad a hero of humanity, kama hatutomfanya Mtume Muhammad ndio uswatun hasana, kiigo kilichokuwa chema, role model, wadhani hii jamii baada ya miaka 5 6 itakuwaje? Si ndio itafikia mahala waswalishwa na mtu haeleweki eleweki namna hizo takbira anavyozipiga na mikono alivyoiweka.
Itafikia mahala hapo kwamba imamu wenu naye si riziki. Itafikia hapo. Mungu atuepushie tusifike hapo. Kuna kijana mmoja, ngoja malizie. Sio kibwagizo, kauli ni habari ya kweli. Kijana mmoja wakati kusukasuka huko kunaanza, sababu wenzetu wameanza mbali, wameanza kuwasukisha vijana wetu, na wale wanaosuka sasa wakajiona ndo wajanja kuliko watu wote kwenye mji. Kijana akisuka na mwendo unabadilika, namna anavyoona raha alivyosuka na watu wanavyomuona namna alivyotoka. Okay, jamani, hii dunia ina vituko siku hizi. Maana mtu kusuka nako ajiona eti kapendeza. Mwanamume mwanamume naye kusuka anajiona kwamba kafanyaje? Kapendeza. Akipita anaona watu wote, wanaume wote ambao hawajasuka hawana maana. Watu wakashangaa, ha, mwanamume anasuka, mwanamume anasuka, mwanamume. Ilivyozidi watu wakazoea. Ndivyo sivyo? Vijana wetu ikafikia hatua ya pili, anavalishwa hereni moja, kasuka na kavaa hereni. Ya jamani, mwanamume anavaa hereni. Hey, hey. Ikazoeleka. Ndivyo sivyo? Wakaja wakavaa hereni masikio yote mawili, imeenda imezoeleka, si ndio? Tunavutwa kwa tuwavutwa kidogo kidogo, jamii ilikuwa inavutwa kidogo kidogo, ikaenda sasa wanaume nao wanafanyaje? Anapaka mkorogo na anajichubua. Imeenda bwana, unamuona yule jamaa anajichubua. Imeenda mpaka afikia mahala mpaka maustadhi nao naona nao pia wanajichubua. Watu wakazoea. Maana wewe anajichubua yule ana dressing table, naye ana madakika yake kadhaa ya kabla ya kutoka, ajitazame kwenye kioo, ajikague, ndiye siye, kapendeza hajapendeza, hivyo hivyo. Akaja mpaka ikawa sasa anapaka nini, anatoboa pua mwanamme. Jamani, mbu kasuka, kavaa hereni, katoboa pua. Watu wakaona ni kawaida. Kila mtu naye vijana na wakaenda wakaiga, twavutwa istidraji kidogo kidogo, wakokotwa kidogo kidogo. Kumbe wazee hao wenyewe hao wenye mambo yao wanakusudia jambo kubwa la kuiadhiri hii dunia. Ikaenda watoto wanaosuka. Sasa watoto wanaosuka ni kawaida, wanaotoga masikio kawaida, wazazi wanaoswali swala tano nao wanaona hayo kawaida. Mpaka misikitini ikawa wanaingia watu wanaume waliosuka nywele na wala sio jambo la ajabu. Ikaenda sasa watoto wa kiume wanavuliwa suruali, yani sitasema mwenyewe anatembea kavua suruali, anavua suruali mpaka mukaddima unakuwa wazi. Mtihani mkubwa. Na anaswali hivyo hivyo, ana uwezo ile suruali kuinyanyua juu, lakini lazima aiteremshe chini. Jamani, imeenda amevua suruali. Sasa akaona ashavua wenyewe, tutangazeni sasa ndoa wanaume kwa wanaume. Sasa hapo kuna kigeni tena, hasa ishakuwa wanawake siku nyingi. Ikawa sasa vijana wengi wanaocheza filamu wamevaa magauni, hereni, Bwana. Na ndio wenye washabiki wengi kupita kiasi. Na ni mwanamume lakini kaweka matiti. Ni kawaida kabisa, imekuwa kwenye jamii yetu mpaka tumefikishwa hapo, na hawa wakawa ndio role model, ndio uswa, ndio watu wanaoigwa katika dunia. Haya ni matokeo ya kumkosa Mungu na Mtume. Tumehimizwa sana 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 tusifanye dhikri. Tumehimizwa sana sana tusimswalie Mtume. Tumehimizwa sana sana tusiwaheshimu watu wa kheri, mpaka akili zimefikia mahala hapa. Na ahlu dhikri ndio watu wenye akili, si ndio? Si ndio hiyo fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hakusema fasalu ahla ilmi, akaona ahla dhikri na ibilisi amtoe, kwa sababu elimu, ibilisi naye ana elimu. Waulizeni watu wenye elimu, ikiwa nyinyi hamjui, lakini imetajwa dhikri ili ibilisi naye akaulizwa, sio? Hii ni tafsiri ambayo sio rasmi, inasema sema tu kutengeneza mada tuikae vizuri, lakini kuonyesha kwamba watu wenye ilmu wakiambatana na dhikri, Mungu anawapa fahamu, anawapa akili. Wasokuwa na ilmu na wasokuwa watu wa dhikri wanakosa akili. Ndio hapo vijana wetu wengi kwa kumkosa Mungu na Mtume wakafanya mpaka sasa hivi tumefikia hapa kwamba hata huku vijijini wazazi sasa wanafukuza watoto wao kwamba kaja na mumewe. Ya Karim, subhana. Mwenyezi Mungu atukinge sana. Tudumisheni hizi madarasa kwa sababu sasa hicho kisa sasa waishasahau hicho kisa kule kusukasuka, wakati watu wanaanza kusukasuka wakaona huyu yule kusukasuka tumkomeshe vipi? Mzazi mwenyewe, yule mzazi mwenyewe wa yule kijana akawaambia jamaa andike barua ya uchumba. Kaandikwa barua afu kawekwa 20,000 ndani. Akaita watoto wake wote wa kiume na wa kike, jamani, hapa kumekuja barua, lakini kila nikitazama tazama sijaifungua. Hii ni barua ya posa. Ifunguliwe au isifunguliwe? Ifunguliwe. Kafunguliwa, akasoma kwa sauti. Anayeposwa ni mtoto wake wa kiume. Ambia bwana, hii barua ni ya posa, lakini iliyoandikwa anayeposwa ni fulani. Jamaa yule akarusha ngumi, nani huyo ananiandikia mabarua sio na adabu? Mzee akasema labda kwa sababu wamekuona unasukasuka na unaweka hereni wakajua unapendeza, labda wamekuona. Ndio ilikuwa dawa yule jamaa, akawa hasuki tena na haweki hereni tena. Lakini mafunzo sahihi sio hayo. Mafunzo sahihi ni tudumisheni hivi vituo vya dini na tuungeni mkono sana vituo vya dini. Walimu wa shule, himizeni watoto watoke mapema waende wakasome dini yao. Msiwang'ang'anie mpaka saa 12, saa 1 watachoka, watakuwa kusoma dini. Ili na nyinyi katika masuala ya kusimamia nidhamu muwe na wepesi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Na serikali, waheshimiwa mpo hapa, serikali tusaidie. Mheshimiwa, peleka kule. Serikali saidie bwana, watu watoke mapema shule wakasome dini. Hali ni mbaya. Semina zile za serikali ni nzuri, lakini hazitoshi za maadili.
Kuna vituo maalumu vinavyofundisha maadili, ni hizi madrasa zetu. Pelekeni hizo hoja huko. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, ni mbaya kwa Muislamu, ni mbaya kwa asiyekuwa Muislamu. Nimesema sana, lakini kukumbushe tu kwamba idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila. Watu wakipatwa, wakijeruhiwa au wakipatwa na msiba katika tabia zao, basi hawa wathibitishie matanga na vilio vya kwikwi. Watu wakipatwa na msiba wa tabia, hawa wathibitishie matanga na vilio vya kwikwi. Kuanzia leo unaweza ukachukua maamuzi kwamba hata hizi tamthilia kwangu ni marufuku. Unaweza kuanzia leo tamthilia marufuku, kwa sababu zile nazo zinashawishi sana. Lakini kuanzia leo unaweza ukaanza ratiba ya watoto wako kusoma dini na kuwaita vikao kama zamani wazee walikuwa wanatuita vikao. Wazee wa zamani anaita watu wa familia yake vikao, mnajadiliana mambo ya kuijenga familia yenu katika maadili unayoyataka wewe. Sijui kama siku hizi familia watu wanaitana vikao, wanaita watoto wao vikao. Kwanza utamhitaji kikao na yeye ndiye bosi. Yeye ndiye bosi, sasa utamhitaji kikao. Kimwambia wewe bwana uje bwana kuna kikao hivi hivi cha kifamilia, ambia baba tusisumbuane. Jua 50 zako na mimi nijue zangu. Na unamwambia basi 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 basi. Huna la kufanya, maana yake ulivyomlea ndio hivyo hivyo. Wewe kusarenda. Basi Mwenyezi Mungu atunusuru sisi, kwa sababu dunia ni duara linalozunguruka kwa kasi. Huwezi kujua hili duara litakuja kukutupa wapi. Aturuzuku sisi watu wazima katika umri uliobaki, kila nukta Mwenyezi Mungu atujalie tuishi katika yale anayoyapenda na anayoyaridhia. Hata tukienda akhera tuende hali ya kuwa tumeridhiwa. Na Mwenyezi Mungu awajalie watoto hawa wanaokuwa katika ulimwengu huu mgumu kabisa wapite salama kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Allahumma a'izza al-islama wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa nakkis a'daaka wa a'daa dinika ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani ndugu zangu tumefaidi vya kutosha. Tuhakikishe kwamba hatuyaachi uwanjani.